Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, wahenga usema nyota njema huonekana asubuhi, na hivi ndivyo meza ya magazeti ya Manara TV inavyokufikia siku hii ya leo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, Mr. Tai. Siko peke yangu, nipo na Kigoli Mrimbwende wa Manara TV, Betha Mswaga, bila kusahau Muhindi wa plastiki Leila Marei na Abdul Mkeyenge, mkunga huyu ambaye mara zote amekuwa akitupitisha vizuri kabisa katika kurasa za michezo na burudani na uchambuzi wa kina. Moja kwa moja magazeti nilionayo siku hii ya leo ni pamoja na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na kwenye michezo na burudani ni gazeti Champion michezo na burudani na gazeti Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja nianze na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kuu siku ya leo ni serikali njia panda rufaa Kina Mbowe. Ni ile iliyotupwa na mahakama ya Afrika Mashariki ikipinga uamuzi wa kubadili sheria ya vyama. AG Feleshi asema ni mapema kuamua na wanasheria wachambua kinachofuata. Hapa kuna nukuu ya Dr. Rugemeleza ambayo anasema udhaifu wa EACJ ni kukosa chombo cha kukazia hukumu yake. Hii imesababisha mara kadhaa serikali isitekeleze uamuzi unaotolewa nayo, lakini kiungwana inapaswa kutekeleza. Wakati Dr. Eliezer Feleshi yeye nukuu yake inasema ni mapema mno kusema tunachofanya baada ya uamuzi huo. Angalau zingekuwa zimepita wiki 2 au 3. Ni kweli tunajua kuhusu kwa sasa siwezi kusema lolote. Lakini Revocatus Kabonge yeye amesema hivi, ni lini mahakama za Afrika na hata Afrika Mashariki ziliwahi kuwa na meno? Zinabanwa tu na nchi wanachama wake, maana hazina fedha ya kujiendesha, zinategemea hisani za nchi wanachama. Hii ni serikali iko njia panda.
Unajua katika kila nchi kuna uongozi wake. Sasa tunapojaribu kuweka muhimili ambao unaweza kuongoza hizi nchi ni kitu ambacho yani miaka na miaka imekuwa ni changamoto. Kwa mfano kama hii wanazungumzia hapo East African Court of Justice ni sehemu ambao wameitengeneza kama sisi Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba kitu kinapokuwa sasa yani ni changamoto labda kesi katika yani serikali kinaenda kinashtakiwa pale kama ilivyokuwa yani International Court of Justice ICJ.
Court of Justice.
Sasa inakuwa haina meno kwa sababu yani zile sheria
Sasa ni nani ambaye ni nani ambaye anaifadhili hii mahakama ya Afrika Mashariki? Yaani tuanzie hapo. Ni nani ambaye anaifadhili?
Washikadau.
Sio tu ni sisi ni jumuiya.
Hapo ndo ambapo meno yanakosekana.
Kwa hiyo ndio hilo tatizo nalo pia ni changamoto, lakini
Yaani hapo jibu jepesi ni washikadau. Na ndio maana quotation yako ya mwisho jamaa ameelezea vizuri kwamba ili uweze kuwa na power mikono yako hapa inapaswa ipate power.
Kabisa.
Lakini huwezi kuwa na power kwa mtu ambaye tayari mkono wako unavuja damu. Kwa sababu Victor jana wewe jana nini? Lakini bwana, hichi kitu hakipaswi kuwa hivi, kinapaswa kuwa hivi.
Na ni tu unajua nchi zina tabia, yani unajua hizi nchi pia zina tabia. Kwa hiyo yani ina tabia ya kusema kwamba mimi ndo na power. Yaani sasa yani nchi kukubali kwamba kuna chombo fulani cha sheria eti kinaweza kuiongoza wakati yenyewe ina mahakama yake, ina serikali yake na ina uongozi wake. Ni ngumu, ndio maana ni changamoto yani miaka na miaka.
Naam, mtazamaji, tuipe kisogo habari hiyo ambayo utaipata kwa undani katika ukurasa wa 4. Tugeukie habari nyingine inayosema mauaji madereva pikipiki yatikisa.
Miongoni mwa changamoto ambayo ni kubwa basi ni mauaji madereva pikipiki yatikisa usiku. Mimi sikwambii Victor, lakini miongoni mwa watu ambao wana changamoto katika vyombo vya usafiri, of course wanafanya kazi kubwa, lakini pia wana changamoto ya kuuliwa, kuporwa, kujeruhiwa, basi ni madereva bodaboda. Kwa sababu unampakia abiria ambaye kwanza yuko nyuma yako.
Kabisa.
Yaani twende Kimanzichana ama twende Chanika. Sio umeelewa?
Na ndio maana ukuta bodaboda wengi akubebi usiku ikiwa labda akujui. La kama atakubeba usiku, atakuacha stendi, kwa mfano kama kosa atakuacha stendi kabisa kituoni pale. Kutokea pale kuingia ndani huko, hiyo ni wewe ujue unaenda unafikaje.
Na nikwambie kitu Mkunga, madereva bodaboda wanapatwa na masaibu mengi kwa sababu gani? Yaani tayari wao katika jamii yetu ni watu ambao washadharauliwa kutokana na vile hawafuati sheria. Kuna mpaka ile walikuwa watu wanatania inapita kwenye mitandao kwamba dereva hawezi wa pikipiki anaweza kubeba kila kitu, labda ujauzito tu ndio hawezi kubeba. Kwa hiyo tushatengeneza mentality fulani kwamba hawa watu yani hawafai, yani wasumbufu wasumbufu na vitu kama
Lakini hiyo
Lakini kingine tuulizane.
hivyo. Ndio maana wanakutana na matatizo.
Hivi mimi nimewahi kuona vyuo vinavyofundisha watu kuendesha magari.
Hatuwajali wakati
Vyuo vinafundisha watu kuendesha magari. Lakini kwenye maisha yangu sijawahi kuona chuo kinachofundisha watu kuendesha bodaboda.
Mkunga anataka kusema nini?
Ninasema tu sijawahi kuona chuo
hivi hiyo inakuwa ni
Nadhani
kinachofundisha watu kuendesha bodaboda.
yale makundi ya panyarodi au inakuwa ni nini?
naona mamlaka husika
Yaani
Yaani hao watu ambao wanafanya vitendo vya kikatili, mauaji, ni kwanza ni makundi ya watu wale panyarodi au inakuwa ni vikundi vya aina gani?
Mauaji.
ni makundi ya watu, ni makundi ya watu
Hamna, unajua katika jamii ukishakuwa ni mtu ambaye
Na serikali
Swali lako Mwananchi analijibu, anasema hii inatokea Musoma ambapo hali ya sitomfahamu imewakumba wakazi wa kijiji cha Nyamikoma wilaya ya Butiama mkoani Mara baada ya watu wasiojulikana, ni watu
inachukua vipi wasiojulikana?
Wasiojulikana.
ambao mpaka leo bado wapo.
kuwaua kwa kuwapiga na kitu kizito waendesha pikipiki wanne katika maeneo tofauti usiku wa kuamkia jana.
Ila hao watu wasiojulikana kwa kweli ni watu ambao ukumbuka hata mzee wetu mheshimiwa
Inabidi tuwe na tahadhari.
Unaona sasa kwamba mechi ya vifo vyote bodaboda wote wanne hawa waendesha pikipiki wamepigwa na kitu kizito kichwani,
Ndio hiyo changamoto ambayo ndio kuambia.
Ndio hiyo changamoto wamepitiliza.
na yote imetokea usiku mmoja.
Lakini haya pia yanaweza sehemu mikoa mingine huko inaweza ikawa inahusika na mambo ya kishirikina. Vitu kama matukio
Kwenye mimi sijui kwenye issue ya bodaboda sidhani.
Sidhani kama kuna
Yaani kama labda unaambia labda issue ya ushirikina, labda waende extra mile wachukue bodaboda.
achilia mbali.
Lakini pia wakate neti. Unajua?
Unga.
Labda watoe figo na nini, angalau yani unaweza ukapiga linki ikawa inaingia.
Hizo na hatujafahamu kama hizo vyombo vyao vyenyewe vimeibiwa ama imekuwaje.
Lakini
Ni wanapigwa tu wanauawa tu basi.
kitu kizito hapo. Nafikiri mimi tafsiri yake ni kwamba wamepigwa na kitu kizito, wamechukuliwa vyombo vyao vya usafiri.
Nipashe anasemaje vitu?
Naam, niweke kando gazeti Mwananchi Tanzania. Mkunga kanielekeza kwenye Nipashe. Habari kuu ni haijaisha. Leo Nipashe wamenichekesha. Wameanza na michezo hapa, wanasema haijaisha. Mayele afunga goli la ajabu, vurugu zaibuka na waziri athibitisha kifo, majeruhi 30. Undani wa taarifa hiyo ni ukurasa wa 24. Hapa kuna picha ya Mayele huyu hapa.
Hiyo tutakuja nayo mwishoni. Twende hiyo ya chini hapo.
Naam. Habari picha ni wajawazito wilaya ya Korogwe mkoani Tanga wakishiriki mbio za Mamathon. Tumezoea kusikia marathon, hii ni Mamathon. Jana zilizoandaliwa na mkuu wa wilaya hiyo Jokate.
Wameupiga mwingi.
Makofi matatu kwanza kwa wajawazito wake.
Mmeupiga wajawazito.
Wameupiga mwingi.
Naam, hawa ni huko Tanga kwa Jokate Mwegelo.
Safi sana.
Habari nyingine ni waendesha bodaboda walivyouawa kikatili kichakani usiku.
Tumetoka kuisoma kwenye Mwananchi.
Undani wa taarifa hiyo ni ukurasa wa pili. Katika vionjo vya habari ni aliyemtoboa mke wake kwa bisibisi akamatwa. Jeshi la polisi mkoani Arusha limemkamata mtuhumiwa Isaac. Undani wa taarifa hiyo ni ukurasa wa 7. Mauaji kwa wanawake, mauaji kwa mpenzi wake.
Imekuwa ni ugonjwa, yani umekuwa kama ni gonjwa ambalo halitibiki.
Lakini ni
Ni wivu ni nini?
Mimi nadhani ni
Kigoli
lakini ni mfumo tu kandamizi.
mapenzi
ni mapenzi yaliyopitiliza.
Hapana, hakuna mapenzi ya hivyo.
yalopitiliza. Nadhani hili sio tukio la kwanza kama unakumbuka.
Ni ugonjwa wa akili.
Lakini jamani, subirini. Of course mimi sipo katika upande wa Isaac kwa kufanya kitendo. Lakini tunapaswa kwenda ni chanzo ni nini?
Hakuna
Chanzo
Chanzo kikubwa
sababu, hakuna sababu
ni
ambacho wao
ambayo unaweza.
wivu.
yaani wametuonyesha ni kwamba wivu. Na kama utakumbuka
Wivu ndio.
Kama wivu rafiki yangu anafanya vitu
Mkunga, hili sio tukio la kwanza kutokea.
Kabisa, kabisa.
So, tukio la kwanza nakumbuka lilitokea huku wapi huku Mwanza.
Mwanza.
ni kweli.
Jamaa alimuua mke wake kwa sababu ya
Saidi.
Ya wivu.
wivu.
Ya, kweli mwanzo.
Simu alipiga mara ngapi?
Binti alikuwa mzuri yule.
Mara 10 na ngapi?
Mara 30 ni kigoli.
Mashallah. Lakini ukimwangalia hata huyu binti ni kigoli kama kigoli wetu wa Manara TV. Ni mrembo mzuri.
Lakini si sababu jamani. Kwa nini uwivu
Hivyo wewe mwanamke
Mimi
usababishie?
mzuri unamjua?
nadhani umesikia.
No.
Mwanamke subiri, subiri Ndio anakwambia mwanamke mzuri hapo unampimaje kama mzuri?
Huyu Kapigwa tu. Si kwa sababu unaona tena.
Kwenye vyombo vya habari kuna picha yake nyingine ambayo hajaumia hivi mkunga.
Ambao subiri mtazamaji aioni.
Hiyo ni
Mtazamaji
Sisi subiri, atucheleweshe.
Eh. Hapo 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 tayari.
Atucheleweshe. Lakini dada hapo katutumka sura, semaje mzuri.
Hamna, hapo ni baada ya kupata.
mimi nadhani hapo
Habari leo anasemaje? Habari leo, habari leo hapo.
Niwakumbushe hapa kwenye huyu tunapomalizia huyu binti ni Rais Samia amemtembelea. Kwa hiyo uone ni uzito gani ambao rais amemtembelea.
na mimi nafikiri watu wachekiwe akili zao vizuri.
Ni matatizo ya akili, ni matatizo ya akili, sio kitu chochote tena kingine.
Watu wa kisaikolojia hapo wanatakiwa kuwacheki akili watu sawa sawa.
Naam, mimi ni kamati ya gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kuu hapa. Kwanza Habari Leo leo hawana habari nyingi. Ukiangalia hapa ni habari chache tu na wao wana engo yao, habari wa Mongella.
Bado wana mwendelezo wa story na Mongella.
Ngela.
Mongella ndio, na hii ni makala ambayo ilikuwa ni mahojiano maalum, lakini kuna habari zao wenyewe ambapo hapa ni habari picha, Rais Samia Suluhu Hassan akikagua gwaride baada ya kuwasili kiwanja cha ndege cha Abuja, Nigeria jana kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa rais mteule wa nchi hiyo Bola Tinubu siku ya leo. Katika vionjo vya habari hapa kuna hichi cha kuchekesha kidogo, ni panya Ronina akabilia kumfunika Magawa. Panya anaonekana ana vitu hapa kama
Aha.
Ana vita vyake huyo.
komando kipenzi.
Hawa panya wanakuwa, lakini jamani, taaluma bwana ni kitu ambacho kinastaajabisha.
Ndio, Leila katika kando gazeti la Habari Leo, tunaangalia gazeti la kimichezo hapa na burudani. Gazeti Champion nasema Simba waishangilia Yanga kwa Mkapa.
Simba.
Yaishangilia Yanga kwa Mkapa.
Kwao ni Simba peke yao.
Lakini kuna habari nyingine hapa Mkunga inasema tulieni hawa tunao kwao.
Wanasema kama nyinyi mmetufunga kwetu, basi sisi tutakuja kuwafunga kwenu.
Inawezekana?
Tunawamaliza.
Inawezekana.
Kwa nini siwezekane?
Inawezekana. Kigoli ukiangalia mpira wa jana, magoli yote ambayo wamefungwa, sio mtaalamu sana kwenye vya michezo, lakini magoli yote ambayo Yanga wamefungwa yana deserve kuwa magoli. Hakuna ni magoli ambayo wewe mwenyewe hamna, yani hamna mbambamba kwenye magoli yao.
Kitaalamu.
Haya, Victor anasema striker Mkongo niwekeeni chama tu nitafunga za kutosha.
Hatari.
Mkunga.
Makabi Lilepo
Huyu ni naniliu kutoka huku St. George.
St. George.
Striker huyu hatari. Lakini anasema kisa tiketi, mashabiki wavunja mageti kwa Mkapa. Mkunga jana ulikuwepo.
Yaani nimeona na tulikuwepo pale muda ambao tuko nje dakika kadhaa kabla ya mchezo, tukawa tunaona mvua inanyesha na watu wakawa wanaruka mageti na kitu ambacho ni kibaya, ambayo inaenda kutokea majanga ambayo
Nadhani hiyo ndio sababu watu wamejeruhiwa.
kuna baadhi ya watu watatu.
Mkunga, gazeti Champion limeandika kuwa kisa tiketi, mashabiki wavunja mageti kwa Mkapa.
Wamefanyaje?
Wavunja mageti kwa Mkapa.
Yale mageti ya Mkapa wameyatikisa, wakavunja.
Mageti ya kuingilia yale.
Changamoto ilikuwa ni kubwa na tulikuwepo pale Betha, mvua inanyesha, sijui walinzi walikuwa wameenda wapi.
Ndio.
Lakini huo ni utaratibu mbovu. Kwa nini ifikie mpaka hatua hiyo watu wana
No, uhitaji.
Wananchi nguvu moja.
Yaani kama jana sikwambie mtu Leila, miongoni mwa siku ambazo nimeenda kiwanjani ambazo unajua ile imejaa mpaka pomoni, basi ilikuwa jana, kwa sababu wasema ndani nje mpite.
Na vyombo ambavyo wanatakiwa kutumia kudefend.
Betha mwenyewe jinsi alivyoingia ndani na alikuwa na kila kitu cha kumfanya aingie ndani, lakini yeye mwenyewe anajua alitumia njia gani.
Kigoli.
Mimi, Uvuli na wengine wote ambao tuko ndani hapo. Of course changamoto ilikuwa ni hiyo, lakini ya jambo baya na la kusikitika ni kuna baadhi ya watu walipoteza maisha.
Nadhani hiyo ndio sababu watu kusongamana, unajua katika mwingine anamkanyaga, mwingine nguvu.
Na nimeona Simba wamewatakia wametoa press release.
Mkunga, unaihitaji hiyo kitaalamu?
Ndio. Ni kwa sababu ni jamii.
No, tuna ukiachana mambo ya mpira, lakini katika maisha ya kawaida
Ule waraka nimeusoma, labda mtazamaji hajausikia. Alafu Mkunga uzungumzie huo waraka ambao wameutoa.
Huo waraka mimi nadhani Victor, mtazamaji anatakiwa kupitia page ya Manara TV na kuweza kuupitia.
Nadhani kwamba
Au unasemaje Mkunga?
Upo live pale. Upo live.
Uko live pale kwa
Tuupitie kidogo Mkunga aongee. Kwa sababu Mkunga kuna kitu hapa nataka ukizungumze, kwa sababu usiweke pembeni, usiweke kando hichi kitu ambacho kijulikane. Simba wameandika, kwa masikitiko makubwa klabu ya Simba inatoa pole kwa familia ya shabiki aliyefariki uwanja wa Benjamin Mkapa wakati akiwa katika jitihada za kuingia uwanjani kushuhudia mechi ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger ya Algeria leo Mei 28. Sikiliza, anasema hivi: Kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, katika tukio hilo watu 30 wamejeruhiwa na wamelazwa katika hospitali ya Temeke wakiendelea na matibabu. Wanamaliza, klabu ya Simba tunamwombea marehemu alazwe mahala pema peponi na majeruhi wapate ahueni ya haraka, warudi kuendelea na majukumu yao ya kila siku. Mkunga, zungumza ile sentensi yako sasa hapo ukiwa umesikia huu waraka wa Simba.
Ipi?
Huu waraka, ile sentensi uliokuwa unasema.
Nikasema ukiachana na vitu vyote, nafikiri sisi tunabaki kwa Watanzania.
Ndio.
Unajua tuna tayari tumekwisha fariki, tunapaswa kuweka vitu vyote kando, kupiga ishu sijui kuelewana, sijui kucheka, amefungwa ama nini.
Yaani mi
Tunaweka akili yetu na nia hapa.
Mkunga, mimi nadhani hii Simba na Yanga ungekuwa tu wanabishana kwenye uwanja peke yake.
Lakini bwana Muhindo wa plastiki, jana nilikuwa katika uwanja ule, kuna shabiki mmoja wa Simba nimeona amevaa jezi, anasema kutoka ndani ya moyo wangu nimefurahi.
Kwenye mechi tu.
Umeona kuna kitu nyuma ya haya Mkunga.
Sijui Gazeti Mwanaspoti hapa Mkeyenge nasema bado haijaisha, Yanga ina dakika 90 Algeria, Mayele ajizogelea tuzo Afrika.
Naam, naam. Tuzo Afrika niliona Mkunga jana kwenye ukurasa wa Manara TV, kaona waraka wako pale ambao umeuandika vizuri kabisa kumuelezea Yanga. Unazungumzaje hiyo habari? Inaendana endana na yale ambayo uliandika jana.
Ni kweli kwa mpaka sasa hivi ndo top scorer, ana mabao 7 tayari, bao lake la jana kufikisha mabao 7 hiyo moja. Lakini bado haijaisha. Because kwenye mpira hakuna neno haliwezekani. Kuna neno ngumu. Sababu msimu huu Yanga ameenda kaskazini na kapata alama. Yanga ameenda klabu ya Kigoma kapata alama. Ukiachana kaskazini, Yanga ametoka hapa alienda Mali, Bamako alipata alama dhidi ya Bamako, alipata alama moja. Ndani ya msimu huu Yanga ameenda kucheza na Marumo, ameshinda. Ndani ya msimu huu Yanga ameenda ugenini pia dhidi ya Rivers ameshinda. Ndani ya msimu huu Yanga pia ameenda kucheza na Rivers United pia ameshinda. Ndani ya msimu huu Yanga apoteza mechi ya ugenini ambayo dhidi ya Young Africans.
Moja.
Lakini zibakia zote amekamatwa pointi 3 plus pointi 1. Kwa hiyo kwangu mimi kwa maana rekodi ina favor Yanga kuelekea kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya USM Alger. Tunaenda kutazama mechi ya namna gani ndio tuanze kuhesabu kufikia leo mpaka kufikia tarehe 3 kwa mchezo wenyewe.
Naam, naam.
Mtazamaji wa Manara TV, mimi niweke nukta hapo kwa upande wa michezo na burudani. Hayo ni maneno ya Mkunga. Kijiti nakirudisha kwa Victor Ford Mwakabumbu.
Na mimi kijiti nakipokea barabara kabisa, nikitoa shukrani zangu za dhati kwa timu nzima ya meza ya magazeti asubuhi hii ya leo ikiongozwa na Mr. Tai Victor Ford Mwakabungu. Shukrani nyingi kwa Muhindi wa plastiki Lela Malei Kigoli wa Manara TV, Betha na Mkunga ambaye umesikia hapo uchambuzi wake wa kikunga, anatuambia tutegemee hiyo kuyaona makubwa hapo tarehe 3. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea meza ya magazeti siku hii ya leo, sisi wote tunakutakia asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.